Haleluya.
Amen.
Jioni ya leo nataka tuongee mambo iko hapa ambayo inatuhusu kama binadamu, kama Wakristiano. Haleluya. Na haswa Wakristiano. Inatuhusu kama kanisa. Haleluya.
Amen.
Na inagusa maisha yetu kabisa kabisa kabisa, haswa ya Wakristiano. Hii inawagusa sana na ni vizuri tuiongee. Haleluya.
Amen.
Na tutaweza kubarikiwa na kutendewa mambo mema. Kumbukumbu la Torati, hiyo ni Deuteronomy 12. Kumbukumbu la Torati ama Deuteronomy 12 verse 1 inasema hivi. Na tutabarikiwa sana. Hii ni mambo inasumbua wanabiashara. Hii ni mambo inasumbua watu wengi sana, hata watumishi wa Jehova. Haleluya.
Amen.
Inasumbua mpaka watumishi, inasumbua boma nyingi, inasumbua nchi. Haleluya. Na inasumbua mambo mingi, unakuta ya kwamba watu hawaelewi nini kinaendelea.
Amen.
Kwa hivyo tunafaa kujua, ndiposa unapojikuta katika hali fulani unaweza kujua ni aje utafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu inasema hiyo Deuteronomy 12 ama Kumbukumbu la Torati 12 inasema, hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote. I repeat again verse 1. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa kuna kitu Wakristiano wengi hii mambo inawakalia sana. Unakuta kwamba inawasumbua. Hata nimekuambia mambo inasumbua mpaka pastors, wachungaji. Inasumbua boma nyingi. Maana inasema hii ni nchi ambayo inapeanwa, nchi ni nchi ambayo inapewa mtu ama inapewa watu fulani. Haleluya.
Amen.
Na ni watu ambao ni wa Mungu, na wanaambiwa ya kwamba ati katika nchi watakaopewa. Haleluya.
Amen.
Katika nchi hiyo watakaopewa. Sababu tukiwa watu wa Jehova, sisi ni watu wa kukaa tukipewa manchi. Haleluya.
Amen.
Sisi ni watu wa kukaa, ni watu wa kukaa, ni watu wa kukaa tukigawa hii dunia. Hii dunia inafaa watu waigawe. Haleluya.
Amen.
Na kuigawa alisema namna gani? Ukiwa ulimwenguni wa roho, ujisikie na ujielewe. Haleluya.
Amen.
Ni gumu sana kukaa bila nchi yako. Na nchi ni kusema nini? Nchi ni kusema utumwe mahali ama uwe mahali, upelekwe mahali na Jehova. Haleluya.
Amen.
Uweze kumiliki mahala pale. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jehova ndiye hutuma mtu mahali aweze kumiliki mahala hapo. Haleluya.
Amen.
Emmanuel, mmejionea nikituma watu. Edeni kona fulani, edeni kona fulani, edeni mji fulani, edeni mahali fulani. Na tunaenda tunafungua kanisa, tunaachia fulani pamoja na watu ambao wanazidi kusaidiana pale. Ndiposa huyu ambaye anatumwa pale aweze kurithi maeneo yale. Bwana asifiwe.
Amen.
Na aweze kuyashika akiwa mtu wa Mungu na kuyakomboa mikononi mwa mwovu Shetani. Haleluya.
Amen.
Kwenye imeshikwa mateka, kwenye maroho imerushwa kule isiyo ya Kijehova, maroho kama ya uchawi, wanga, udevosi, yote iweze kuharibiwa na iweze kufika mwisho, ndiposa mwenye anapotumwa pale aweze kuishi pale. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mahali popote mtu hutumwa na Jehova anatumagwa ndiposa apamiliki. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata boma, msichana anapofika wakati wa kuolewa, anaulizwa na kijana fulani, anakubali, anaenda anakuwa wa hiyo boma ya kina kijana. Haleluya.
Amen.
Na hapo na hapo anaanza kusema huyu ni mume wangu, huku ni kwangu na hakuna lingine, kutoka hapa hadi chini hii ni kwangu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine kama ni hapa tuko na ibada ya Nairobi, unakuta ya kwamba wale watu ambao wako huku, kijana akishaoa msichana, anaenda kwa kina huyo kijana, na anajisikia ya kwamba ako mahali amefika. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mali inasema mahali ambapo mtu hupelekwa na Jehova ndiposa akamiliki mahala pale, sababu mtu hutumwa akamiliki. Hii ni mleta mwihoko with a purpose.
With a purpose from 209 na huko. There was a godly purpose, na ni Mungu alinena na akaniambia ukifika huko hata usinyamaze Njoroge. Mimi niliambiwa na Mungu hakuna wakati wa kunyamaza, ni wakati wa kuhubiri injili na habari njema ya Jehova. Ni mnabii aliongea hivyo. Kwenye umeenda kazi Njoroge, uko uende ukifanya yako ya mikono pia ufanye ya Jehova. Na ngoja nikwambie, ya mikono imekuja ikaovertakiwa na hii ya Mungu, na ya mikono ikafika mwisho na vita hujaiona. Nikabaki sasa kuhubiri na kufanya kazi ya injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mahali popote mtu hutumwa na Jehova, anatumwa kamiliki mahala pale. Kuna watu waanzia biashara sababu wako na pesa kwa mfuko, na ni very wrong, very very wrong. Kuna mtu saa hii ukimpea 20,000, anaamkia tu biashara. Nitakomboa nyumba wapi? Haya, kuna 20,000, anaambiwa nyumba kulipa ni 5,000, deposit ni 5, hiyo ni 10. Alafu 10,000 anashonelea vitu pale, sio vibaya. Lakini maandiko imesema katika nchi unayopewa na Mungu uweze kuimiliki, kuna mambo lazima utaangalia. Sababu mahali popote pageni na mtu, aidha ni kanisa amepewa. Unajua mimi ni baba wa wengi wa roho. Mimi niko na uwezo wa kutoa mtu hapa na nimpande mahali. Mahali ninatuma mtu huwa lazima nimwandae na nimwambie, na hapo unaenda, shetani anajua unaenda na hapo, na Mungu ndiye anakutuma. Kwa hiyo na hapo kuna maswali utaenda kujibu. Eni, kuna makesi, unasikia hapa kuna mahukumu. Kuna makesi huwa inasimamishwa. Ukienda eneo fulani uanze kutaka kumiliki eneo hilo, hiyo eneo linakuwaga na wenyewe. Kabla uende linakuwaga na strongholders. Inakuwaga na maroho. Ni sababu unaweza ona mtu ameanza duka na hapo kwenu iko na soko kubwa. Na watu wanasema ni kweli mama fulani ama baba fulani ameweza kwa sababu huu mji ameweza. Ile duka ameweka. Lakini ataenda tu kidogo wiki moja mbili tatu, unajua duka mpya, duka mpya, hoteli mpya, nini mpya, huwa watu wanajaa pale sababu si ni mpya. Nini? Si ni mpya, si ndio inajirejeza kwa huo mji. Lakini kuna wakati utafika maroho yenye iko ya pale, ile maroho alikuta pale, maufalme sio ya Kijehova, lazima itafika mahali ianze kuuliza huyu mtu maswali. Umetoka wapi? Wewe ni nani? Nani amekwambia uweke duka hapa? Na hiyo maswali ulizangu ina mwili, unaulizangwa na reaction ya biashara. Unaweza nyinyi ambao mmeolewa, wakati msichana akiolewa na kijana fulani, anapoolewa, anapofika kwa boma, haswa anaposhika mimba ama anapofika mahali pa kubeba baraka, unakutaka yule mama akienda hivyo azae hivyo akielekea, kuna wakati unakutaga walikuwa wanaenda duka pamoja, wakati walikuwa wanaoana wakiwa wapya, lakini inafika mahali unakuta mama niye kwa duka saa 2 anakimbilia kiberiti, anakimbilia chumvi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu kuna mambo inazidi kubadilika. Hata mzee anafika mahali unaanza kuambia mzee, na kitambo tulikuwa tunaishi hivi na hivi, tulikuwa tunaishi hivi na hivi. Sasa mzee naye anakuambia tutaishi kushikana mikono hadi lini? Wewe hujui hizi ni wazima tunafaa kutafutia watoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika nchi mgeni, mtu wa Mungu anapopewa anafaa kujua ndio amiliki mahala pale siku zote. Sababu Mungu atumagi mtu mahali akakae kwa muda ama mwezi moja mbili. Haleluya.
Amen.
Na maroho mabaya ni mabaya. Unakuta unaweza pea pasta kanisa. Na hapa mshike sababu ndivyo kuko. Unaweza pea pasta kanisa na hiyo mambo imekutana, wachungaji wamekutana nayo. Unapea mtu kanisa, akiwa hapa nadhani na hapo wanatumwa ni mchezo. Mimi nataka nikuahidi si mchezo unakuwa. Yaani ni kibarua. Nimeitumana mimi nimeitumana mchungaji akiwa hapa ungedhani akiwa na tai, ako so strong spiritually, ako sawa na akavumilia. Kwanza hiyo ni ya kuvumilia. Unakuta mtu anasema nimeamua kukaa kwa Jehova na kuvumilia, na hata ukimpea injili hapa anaigoka kabisa. Na unaona uko na material enough ya kutuma mahali fulani.
Lakini pale anapofika, anapoanza kunenewa na zile stronghold, ile maroho ya pale na maufalme sio ya Kijehova, yenye inafaa kung'olewa itupwe mbali, unasikia ya kwamba vita imeshinda mtu. Biashara ni hivyo hivyo. Kuna mtu anafungua biashara alafu anaifunga, unashindwa nini kimeendelea. Mwingine anafungua hiyo na mwingine hiyo na hata wengine kampuni. Inafika mahali mtu anaulizwa maswali na strongholds za pale anashindwa na kujibu. Hakuna mahali hapanaga mwenyewe. Hata hii church ilipokuja hapa, mimi mwenye kunileta hapa nilijua kwa nini amenileta, na nilijua kuna kibarua ya kufanya, na nikajua hii kanisa ndio isimame hapa na iendelee na idumu, lazima kuna vita. Na saa hii ndio sababu nasikia kuna watu wapendi church, wengine wanaiongeaga, si sababu ya church ni mbaya, ni kenye wameipatana nacho. Sababu hapa kuna maroho nilikuta, nilikuwa mhoko mzima ifagiliwe, iwe safi, injili iweze kuendelea, kanisa isimame, na hii kanisa iko nini, hii ni kanisa ambayo ni ya roho. Haleluya! Kwa hivyo kanisa ya roho, maufalme mabaya inashindaga ikiifuata nyuma. Shida ya watu wengine ni kukaribia mchungaji kama mimi muda mrefu, na mtu ako na pepo, na hiyo pepo hataki imwachilie. Mtu ako na pepo, ako na pepo ndani yake, ama ako na roho mbaya, na anataka tu kuzidi kukaribia mafuta. Mafuta zitamchoma jameni. Mafuta itamchoma tu, na ukichomwa na mafuta ya Jehova hautaongea vizuri tena. Ukienda usikiliza wale watu wanaweza wale watu nena kanisa wenyewe, hii church kanisa huwa na watu. Na yule unakutaka kuna mmoja anaenda akisema hiyo church na anaiongea negatively. Unataka uniambia watu wote wako hapa kamoja tu ndio kanaona shida yetu. Sunday hapa kulikuwa kumejaa watu. Tulikuwa na ibada za Saturday ile ilipita tarehe 13 mwezi wa 4. Tulikuwa na ibada kubwa, wote walikuwa hapa walienda na furaha, na saa hii wanaenda wakitukuza huyu Mungu aliona hapa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio mahali fulani pamiliki, ila ni okay, kwa biashara, mambo na kanisa, kwa uweze kumiliki boma yako, lazima kuna mambo utafuatilia na kuna mambo utaangalia kwa makini sana. Amri na hukumu lazima zitatunzwa, lazima ziweze. Aha. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza, iwe mtakazotunza kuzifanya. Kwa hivyo kuna mambo lazima utavaa katika mahala pageni na wewe, ndiposa uweze kupamiliki.
Utafanya.
Naongeleza wale mapasta ama yule pasta ambao hivi karibuni mimi najua ya kwamba kuna pasta atatuondokea hapa, na ni wakati wa kusikiliza hivyo. Kuna sema hivyo Mungu anasema ya kwamba mahali pageni mtu hulakiwa sana. Wakati uko mpya kuna watu hujifanya marafiki kabisa, lakini ni wale wa kukunusanusa. Kuna watu wanakujaga wanakunusanusa wanakunusanusa, ndio wakukaribisha nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Utanusanuswa tu mama na kanisa, utanusanuswa tu. Nayo kanisa inahitaji uwe na ujasiri na ufuate yale mambo ambayo ni ya Kijehova na yale mambo ambayo umefunzwa. Haleluya.
Amen.
Hata katika biashara ndio umiliki mji muda wote utakapoishi pale. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eni na anasema pale fujeni kabisa. Hapa ndipo sasa mambo huwa mengine. Katika mahali umewasili pageni na wewe, kama venye udada anasema alikuja mhoko akachanganyikiwa kidogo. Haleluya.
Amen.
Mwingine anaenda mahali fulani anachanganyikiwa, mwingine anachanganyikiwa hivyo hivyo. Maandiko inasema mahali popote pageni na wewe, ila ni nyumba umenunua, ila ni nyumba, ni shamba umenunua unataka kujenga. Nimesema hata church na ni ya Jehova, biashara yote ile, mahali pageni pote na mtu wa Mungu anapofika, na pawanu ni kufagia pale. Kama mimi nimekuwa na majina kutoka hii ministry ianzie hiyo miaka 4 imepita, nimekuwa na kibarua cha ajabu sana kufagia Mwihoko. Kuifagia. Na wakati naifagia hapa madini nasema fuja kabisa. Wakijana wengi hapa wakienda mahali biashara yaanza kuleta shida, na hii maroho ma stronghold ama ile maufalme ya pale yaanza kuwauliza maswali, wengi hungojea wafinyiliwe. Listen here. Wengi hungojea wafinyiliwe. Kama ni duka zimefunguliwa, zimeanza vizuri, after 3 weeks, one month hivi, Inaanza kurudi chini. Sasa wale customer walikuwa wamekuja hapo wa kwanza sasa hawakuji. Unakuta sasa yule mtu ameanza kukaa pale, ameanza kulala usingizi, usingizi kabisa. Kutafuta sturu, anakaa pale chini na kazi hiyo hainunuliwi. Sasa inaenda kurudi chini, inaanza kurudi chini, hainunuliwi. Sasa unga ikiharibika halafu ya ngano, ya ugali, sukari, sijui maziwa. Okay, maroho mabaya imeanza kufanya kazi yake ya mahala pale ya kuzuia watu waendelee, na inakuwa hapo mwenye ambaye hii maroho imeanza kuuliza maswali naye ananyamaza. Jehova anasema ukifika pale utafuata mambo fulani, na anasema ukifika namba 1 ni kuvuja kabisa, kuvuja kabisa. Na hapa watu wa church mshike, sababu hii ni kitu ambayo inafanya watu wengine wakose kuelewa mchungaji kama mimi. Mimi ni Reverend Simon Njoroge. Inside me kuna venye Mungu ameniita. Na niko hivyo. Ai, niko hivyo. Mimi nikiamua nivunje kitu nitavunja. Nikiamua ning'oe kama Jeremia nitang'oa. Nikiambiwa nibomoe nitabomoa. Nikiambiwa haribu, nikiambiwa niangamize, yani nitaraukia hiyo kazi. Na haijalishi mamu ni nani atanihate. Mimi kuna watu huwa wananihate alafu wananipenda. Ai, eni. Sasa nione nyoka ndio ile nisile nione nyoka alafu nisile nikisema hii ndio ile nyoka, ndio ile nyoka, ni kuendea kimuti kinakaa cha jembe na kugonga nyoka. Shida ya nyoka zingine huwa ndani ya watu. Unajaribu kuua nyoka iko ndani ya mtu, ubakishe mtu, unakuta ingine mahali imeingia mtu, hiyo nyoka inabidi hata simu huyu aliimba hiyo hivyo. Pasa kabisa rwimbo rũu nĩ no na gũkũ. Yeah. Mũtigatũme indo icio cikininwo cininanĩrio na andũ na inyuĩ. Ĩyo rwĩmbo rũu. Mũtigatũme
Joshua akĩrũgama.
mũninanĩrio ha. Yesu akĩrũga.
Joshua akĩrũgama agĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai.
Ni Joshua ĩni. Ĩni niĩ na nyũmba yakwa yothe baba ĩ tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ. Maina gwate basi ĩyo.
Eragwo atĩrĩrĩ, mwĩmenyerere mũtikaninanĩrio na ciehia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna roho inaweza ingia mtu imuingie imuingie. Mimi hata nikiwa mchungaji na upendo wangu mwingi nikabiliana na roho mbaya na nikiwa roho mbaya na kuvuja vuja, ukute hiyo roho imekufa na huyo mtu. Sababu mwaisikia kachachi kama iko ikiwa na kichuki. Kichuki inakuja sababu kuna mtu amejiachilia shetani 99%. Sasa mchungaji kama mimi nitafanya nini? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini? Na Jehova anaposema vunja kabisa, anajua venye anaambia watumishi wa Mungu, anajua venye anaambia Wakristiano maishani mwao, katika kazi zao, kwa boma zao na mambo imewasaraudi maishani. Kuna mambo lazima iwe ni ya kuvuja kabisa kabisa, mpaka unaacha kelele eneo mzima ama kijiji mzima, kelele kelele eni. Kwa hivyo ukitumwa mahali kama pasta na upewe mahali uweze kupamiliki, we hiyo eneo iko na wenyewe. Iko na wenyewe na lazima watu wana waulize ni nani huyo? Who is that? Who is that? Kwa biashara utaulizwa who are you? Kuna mapasta wanauliza kwa bora kaza kama hizi. Wewe umetoka wapi? Unatuuliza nini? Unajua eneo kama hii nikija nilikuwa najua kuna majini imelishwa na watu, kuna waganga, kuna wachawi, kuna nini, na hiyo maroho ndio iweze mtu inakujaga inaingia ndani ya mama fulani ama mtu fulani mwenye hajisikii. Unajua majini ni fani. Majini ikijua unaitesa sasa inakujaga inatafuta mtu ule very weak in the church. Very weak. Inamuingia sasa kupitia sasa roho iko na huko lakini inakuja inaingia fulani. Maroho mabaya inajuaga ama majini inajuaga church kama hii who is very weak. Ni nani weak? Nani kuomba ni shida? Nani haobagi yani? Nani hafugagi? Ni nani huyu? Inajua kuangalia. Na shida ya roho mbaya ni moja. Ukikubali kutumiwa na roho mbaya, Okay, ukikubali kutumiwa na roho mbaya, wewe umekubali ikuingie ikutumie uharibu church. Na hapo mshike. Ukiingiwa na roho mbaya kupitia wewe church haribike kidogo. Watu wengi ni wale ambao hutoka nje ya church wanaenda church nyingine. Huwezi haribu church kama hii Mungu akuache. Nini? Ama watu fulani wapange kuharibu church kama hii. Wakianza kupanga kuharibu, nayo mbingu huwa inaandaa. Huwa inawaandaa, huwa inaketi chini na kujiandaa yenyewe. Si wataanza kuharibu na kusumbuana na kanisa. Nini? Kuna mahali itafika sasa, angalia. Uone kwamba wako nje. Na mtu hawezi haribu Emmanuel adhani ametoroka. Wapi? Mtu hawezi haribu huku adhani ati ametoka, ati Jehova amemchunga aende akadhani ni furaha. Ukitumiwa na shetani ni lazima Mungu atakuja kwako jioni moja na akuulize kwa nini ulitumika? Kwa nini? Ni kwa nini ulitumika? Kwa nini ulikubali shetani akutumie na aingie ndani yako? Na ulikuwa unakanywa, unakanywa, unakanywa. Na haswa ulimwenguni wa roho, wale watu wameharibu kazi ya Mungu, kuna venye mambo huwa inawatendekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa wanakutwa na ni lazima kazi yao baya walipwe. Ni lazima walipwe. Kwa hivyo ni vyema sana ukiwa kanisani kujihadhari kutumiwa na shetani.
Shetani.
Kuna watu walitumika, kuna watu Nebukadnezar aliambia, endeni mniletee hao watu wenye ni gumu kuabudu miungu zangu. Shadrach, Meshaki na Abednego waendee kama ni gumu, kama hawezi kuabudu miungu zangu, waleteni. Wakaendewa. Si walikataa kabisa kuabudu sanamu?
Mm.
Walikataa kabisa. Ikafika wakati lazima warushwe kwa moto. Walirushwa kwa moto watatu, lakini walipokuja kuangaliwa kama wamechomeka, walikutwa wakiwa watu wanne ndani. Na mmoja alikuwa na nguo za white na nguo zinaonyesha huyu ni Yesu mwenyewe. Na hawakuwa hata nywele yao imeguswa na moto.
Amen.
Walipotolewa kwa moto, na Nebukadnezar walisema aje, wenye waliwarusha wote wapange laini wapi? Na kuna siri moja nitawaibia, sababu nyinyi ni watu wazima wa rohoni. Kanisa wakati wote utaona mchungaji kama mimi nikikuinua. We, wakati wote utaona nikikuinua. Unavaa ujiite kwa mkutano uone tumekuwa na wewe namna gani. Pastor, unadhani ni watu wote tunafungulia kanisa sababu ya venye tumekuwa na relation nzuri hapa? Lazima hata yenye nafungulia we, mtu akitumwa na kuangalia aende venye amekuwa mzuri, akayakuwa mzuri.
Mm.
Mtungateri. Haleluya.
Amen.
We, kuna mtu mmoja niliishi naye hapa. Mambo yote na mkanya ndio anaraukia. Yote na mkanya ndio anaraukia. Yote na mkanya ndio anaraukia. Nikimwambia ukiwa na jambo lako na unahitaji kanisa, kubali kupitia ofisi, ofisi itangaze mambo kwa ofisi itangaze mambo hapa. Secretary yako atangaze mambo. Hey, badala hiyo anakuja na chuna chuna washirika anawaambia niko na hii, niko na hii, niko na hii, niko na hii. Hata kuna siku moja tulipelekwa mahali na tukatoa pesa sana, na unakuta mtu ati eni kuna katoto kamezaliwa kanamuita susu. Susu. Na anasanya kanisa lakini hapitii kwenye kunastahili kupitiwa. Tulisumbuana. Ilifika wakati Mungu akatengeneza njia ya mtu kuinuliwa. Ama hakuinuliwa, hakuinuliwa. Hakuinuliwa. Ni vyema sana kuishi na watu vizuri.
Vizuri.
Angalia, na mtu asikubali kutumiwa na shetani. Never try to be used by devil. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We, sisemi ati kutuma, we, watu huinuliwa. Si hapa mnaona watu wakiinuliwa na Jehova. Ni hapa kuna watu wanyenyekevu. Nakumbuka mtu mmoja nilitumaga mahali alafu Mungu akanisaidia kumrejesha hapa. Kuna watu walistukaga aliporudi. Na wakaanza kusema huyo mtu afadhali angekaa na huko, angekaa na huko. Nikajuguza kenyewe wanaulizwa, nikajuguza, nikajuguza, nikajuguza. Kumbe hawa wako na miungu zao na mambo zao wamejibebea.
Na hawataki mtu anawa. Unajua hii church ya kumjehova the same. Kuna watu hii church wako na uwezo wa kukontrol wengine macho kabisa. Kama ni kitu kibaya anafanya na hapo hufanyi. Na si mimi namwambia kuna watu wako na roho hiyo church wanakaa juzuu. Sasa wengine hawataki kumulikwa na wengine huku ndani. Fulani, fulani, fulani. Ngoja nikuambie, wao ndio waliisha ama wameshaisha. Mwenye ambao wanaonekana kama hawafai ndio bado wamebakia ndani ya kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na watu kama hao wanasuguanaga na mchungaji. Finally karia, finally unaposuguana na mchungaji ama mtu haribu kanisa na njia moja ama nyingine, kutoa washirika, ati adhani ameenda hatuko na yeye. One day ama siku moja inafikaga na unasikia hiyo mtu ameadhibiwa na Jehova. Na ni aso no piu. Isomako kinene. Na alafu niwaambie kiboko ya Jehova ni gumu. Mungu alikuwa hivi ni gumu kusahau. Kiboko ya Mungu. Kiboko ya Mungu akishaiandaa mbinguni na iteremke. Angalia mwenye kinakutaga hasawiki maishani. Na ndio ni vyema sana kujihadhari mambo kama haya. Bwana asifiwe.
Amen.
Jehova anasema hujeni kabisa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo unapoenda mahali pageni na wewe ujiandae kuwa mtu wa kuvunja kabisa. Haleluya.
Amen.
Nikipea wewe kanisa mahali kufungulie branch, sio wakati wa kuanza na kuzile ukiangalia nyuma kama unaniona. Unajua kuna mtu ndani mtu akipelekwa mahali pageni, kuna mtu hukaa kibibi anashindwa, hey, unajua ako kwa environment mpya, unakuta ni mahali kuna miti sio kama hapa. Ukitumwa mahali pageni kama mahali wewe ukuolewa kwenu, uliolewa mahali kwingine. Si ulipoenda kwenye umeolewa ulistuka stuka kidogo. Nakuta ng'ombe pengine nne, ona kama ni wewe utakuwa unaiendea Napier grass. Mara ndio akaanza kutumatuma wewe. Unajua mama mgeni mahali, mama akuwa msichana akuwa mgeni mahali na ameolewa na kijana fulani, yeye hutumika sana katika ile boma yeni. Lakini akienda sana huwaga anafika mahali anasema nini kuhudhiru. Huwa wanaongea vibaya. Sitakubali. Hata anapigia kwa bwana yake simu, halo, halo. We, mimi huku mimi mahali nimefika, hey, maji ni mimi, kupika ni mimi, kufagia ni mimi. Ai, maisha sasa inabidi kwa kama bwana ako town amwendee haraka ama atume vya. Ndio sasa mtu aishi na mtu wake.
Amen.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao, mataifa mtakayoyamiliki. Listen here pastors na watu wa Jehova. Mahali popote unaendaga kumiliki, kuna mambo utavuja kabisa. Haswa mahala pale kuna mahala unakutaga katika milima. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika kuna mahali unakutaga vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa utakayomiliki. Kwa hivyo ukifika mahali unaweza enda mahali ukute ama boma fulani ukute ni boma imezoea kumwaga mwaga damu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bila sababu ya Jehova. Haleluya. Na hapa tu 160 area hiyo kuna watu walikuwa wanazoea kuchinjia mbuzi.
Amen.
Kafika mahali watu wanajinyonga hapo kujinyonga. Tukaomba hiyo roho ikaondoka hapo. Sijui iliendaga wapi. Haleluya.
Amen.
Ukienda mahali pageni na wewe ni lazima uelewe kuna mahali popote pale unatumwa, lazima kuwe kuna mahali kumeikuwa watu wanaenda wanakusanyika wanaabudu miungu zingine. Haleluya.
Amen.
Unaweza enda kwa boma ukiwa pastor, usikie ya kwamba mshirika wako anakuambia kuna watu walikuja hapa kwetu nyumbani na wakaitiza 20,000 na wakatuambia kuna kitu imezikwa pale. Haleluya.
Amen.
Na wakaamua kuchipachipa ati watoe. Na hapo mshike. Ulimwenguni wa roho ukubalishi kuchukua sururu ama jembe uchipachipe utoe shetani. Hata kama shetani alizikwa hapo, shetani huzikwa akiwa ndani ya kitu kinakaa ile mzigo ya nyuki. Ilizikwa lakini nyuki zilitokea. Yenye iko pale ni bao peke yake. Nyuki zilitokea ziko hewani zinasumbua watu. Na wewe uambie uchimbe na ulipe 20,000 atiuendee hiyo bao. Bao ikusaidie na nini? Kanisa hii tunakubalishwa kuitisha moto hata kama shida iko wapi, moto iende ichome shida. Sio wewe uchibachibe. Siku hizi kuna manabii wanaambia watu kwako kwa nyumba ile roho imekufuga iko kwa shilingi na ni roho inakaa inakaa. Ni 40,000 utatafuta hiyo roho, siwezi kuja peke yangu kuitoa. Hai.
Mtu anakuja na panya kwa mfuko. Ngoja nikwambie, mwanaume akijua anaweza pata 100,000 kutoka kwako na kwako akwambie ni nyoka inakusumbua kwa siri, mwanaume mzima ako na uwezo wa kutafuta nyoka na auwe, ama akumbuke mahali aliona nyoka imekanyagwa na gari ya Edeni. 100,000, hata kama atatumia 5,000 kuendea hiyo nyoka mahali aliona ikiwa imekanyagwa ama imetupwa kwa kimuti. Ataendea na akwambie niko kwa mlima sasa nikiomba, after 2 days I'm there. Kumbe ameenda Kirinyaga mahali aliona nyoka imezuia. Unajua kupata nyoka sio rahisi. Lakini kuna mahali aliona imeuawa na watu, ikachujiliwa kwa kimuti, imekufa. Ataendea anataka kwa karatasi ya nailoni na atakuja nayo kwa mfuko. Na akuwa huko juu, huko juu ya mabati, atalibashika kilibakuli akiliba hoteva. Lidia ndio hii, ndio hii. Na wewe iko ndio. Ndio. Hebu shikeni, hebu shikeni, hebu shikeni. Na iangushe chini. Iko kwa karatasi, nimeshika na karatasi. Wewe huwezi jiuliza alikuwa na karatasi ya nini huko juu. Na hapo anaangusha nyoka. Na imekufa, hata wengine imeanza kuoza na mwenyewe haoni imeanza kuoza. Finally anaambiwa, Reverend Njoroge ndio ameishi huku. Akiomba. Akisema tuvumilie na nyoka imetolewa leo leo. Aha, ngozi ya chura mbili, chura mbili na masikio yake imetolewa. Reverend Njoroge na hapo kazi yake ni kutuambia tuende fasi. Kuna wenye wamekuja kwa shilingi wakaingoa hapo hapo. Na nikawapea haki yao. Au ukienda siku mbili tatu sababu umeongezwa sanamu unakipata kukipata. Haleluya.
Amen.
Lazima uelewe mahali popote pale unapoenda kumiliki. Lazima uchunguze. Angalia na uangalie ni madhabahu gani imeinuliwa. Haleluya.
Amen.
Ni wapi watu husanyika wanafinyilia Mungu. Ndiposa hiyo maroho yote ufukuze, yote ufagie. Haleluya.
Amen.
Ukisikia kuna watu wanasanyika mahali wako na kamiti ya kukutananga ati na kitabu wanaandikana ati ni kesi mzazi akufe, ni kesi mtoto akufe, ni kesi nikufiwe na bibi ama na bwana, tuko safe, tuko kwa hii group, tuko kwa hii chama. Sasa sisi hatuna shida na ukisikia mambo kama hayo, yaani unaamuka unaambia watu wakusanyike wamjue venye watajenga petrol station ama venye watajenga nyumba kubwa iwapeage pesa. Haleluya.
Amen.
Hata hii church inasema kama uko kwa chama kama hiyo unaogopa kifo. Kifo wewe nakwambiaga mara nyingi ukufi haraka. Ukiingia kwa chama kama hizo utafika mahali uende watu watano, hata wewe uanze kujiuliza kai niko kerwo wacha gwitia kitu.
Gĩkuũ.
Ni thire muno na. Ye kiama. Na hizo chama huwa mpaka wananunuanga hema. Hema na iti, hema na viti. Na they are there purposely because of death. Mimi nikiambia watu hivyo, Njoroge ukikufa utazikwa na nani? Emmanuel mkizikwa na kunizika mtanitupa na huko poleani. Sasa wakati nitaondoka hii dunia, mkose sanduku nini? Yaani isi uhai wangu utakuwa umeenda. Au mamu ningetira ngethenia na gukua. Oh, utaragĩkua. Ũtegũthiĩ hathara nene mũno.
Ona mũndũ ndamenyaga ũrĩa ũngĩhurũka.
Kuna watu waliandaa kamati ya Dorcas na wakapanga wenye atazikwa sana. Lakini watu wawili wakatokea wakaenda kwa Petro. Petro, mtu alikuwa anasonea nguo au kwa shida. Anaenda kuzikwa hivi karibuni. Matanga yake linaendelea. Petro akasema tuandamaneni. Walienda pamoja. Walifuatana nyuma na wakaenda. Petro wani nasema akapitia kwa kamati yote akakuja na akatoka na Dorcas akiwa uhai. Mazishi ikakosa kuendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu tunafaa kukimbizana na kufanya mazuri. Watu wa Mungu tunafaa kufanya yale mambo tunafaa kufanya duniani, mambo mazuri na mtukuza Jehova, kuja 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 revival, kwenda crusade, kuwekelea na mikono, hiyo yote ni sababu ichaji ni busy na kazi ya Mungu. Sitaki ya shetani, tena ya lipa ya shetani hapana. Hii kazi, hii kanisa ni ya crusade, ni ya revival. Hii kanisa ni ya kuwekelea na mikono, ni ya kwenda kufungua, ni kama hii kule branch. Ni ile kaino yone branch ni zoro wakwa. Let me open branches. To nini kwenda wira wa ngoma. Unajua shetani akiona hauna kazi ya Mungu ataleta yake. Ndio sababu unaonaga pale kumepangwa mwezi mzima next month kutaenda. Ndio shetani ajue hakuna nafasi yake. Kutaenda, kutaenda. Yaani Vunjeni kabisa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo na hapo kwenu wewe, na hapo kwenu lazima ujue mwenye hiyo ploti. Unaona hiyo ploti? Unakaa kwa nini ilianziwa na haijaisha? Lazima ujue. Haleluya.
Amen.
Ninashukuru sababu already pombe imeshughulikiwa kabisa. Hebu pigia serikali makofi mazuri. Kama kuna kitu kizuri ni penye serikali imefanya. Haleluya.
Amen.
Inasema liwe hata kama ni nini lazima pombe ishe. Nimeona na sasa hapa tuko na ibada kubwa sana ya shukrani. Haleluya.
Amen.
Miungu okay, juu ya milima mirefu. Milima mirefu ni wapi? Na hapa mshike sababu siku hizi kuna wazee wametokea. Kazi yao ni kwenda milima ya mwilini, milima ya mwilini. Ukiambia mtu aende mlimani, anaenda mlima wa mwilini. Mwilini ni kusema, imagine unaambiwa uende ukazunguke Kirinyaga. Ni Kirinyaga kama ni Mount Kenya jamani? Unajua nilienda mahali kwingine mambo na kupeleka mahali ya mtu. Unakuta tuko vikundi mbili. Kuna wazee wengine wameangalia na huko. Yaani Mungu wao wanaamini. Yaani kuna wenye wanaangalia. Nyinyi mkisema Bwana asifiwe, kuna wenye wao wanasema. Bwana asifiwe.
Amen.
Ngoja niwaambie kitu moja, ni vyema kwenda mlimani ukitumwa na Jehova mahali wewe enda, hata hapa ni mlima, lakini mlima ambao ni wa ajabu ni roho ya mtu. Yesu alitoka kwa milima, we Mungu kwa milima hiyo hiyo milima imejaa miti na ndovu na kila kitu. Jehova mlima wake wa kutosha uko ndani ya roho zetu. Unapotengeneza roho, usikilize Jehova, ufuate venye anakuambia. Milima mirefu, haleluya, juu ya milima mirefu. Kwa hivyo kama Kenya kuna maibada imeinuliwa ndani ya milima mirefu. Watu wengine wakauania huko mambo kama ama hujasikia Kenya tukisikia kuna mtu alipatikana kwa mtu kwa ameuawa. Unadhani hiyo damu ni mchezo? Haleluya.
Amen.
Lazima wewe ukitumwa mahali unaambia Mungu, roho yoyote inaweza kuwa imeshika mchanga wa area hii ama mji huu ambaye ni roho ya watu walimwaga damu kitambo, isiyo na hatia, unaosha hizo roho zinaondoka. Ndio sasa laana inatoka ndani ya mji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wema wa Mungu zinaonekana na milima mirefu na juu ya milima na chini ya kila mti mwenye majani mabichi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanaendaga, kuna wakati tulikuwa tunaenda fasting na hapa chini. Kuna watu tulikuwa tunaenda maombi kabisa. Tunakuta kwamba hatuna lengo lingine ni maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu wanaweza keti chini mahali sababu yako negatively kabisa. Kuna watu wanaweza kutana nyumbani kwa mtu ndani waketi waine, lakini business na maongeo sio kitu kingine, ni mtu fulani na hana hatia. Kuna watu wanaweza keti kwa nyumba waongee juu ya Church ya Emmanuel na hakuna kitu imefanya mtu. Na ni kazi yetu kama watu wa Jehova kukaa tukiambia Mungu tumekataa kamiti zote baya, tumezisambaratiza. Haleluya.
Amen.
Sio kushinda ukisema waliniongea, wananinena, hapana. Ni wewe kusimama katika kapu na kusema wote wanaweza kuwa wamekusanyika mahali, kamiti zote baya kama zile za Donokazi. Unaambia Mungu nimezivunja. Wewe uko na huduma katika Emmanuel, una huduma mingi. Uko na kipawa yako, uko na ofisi yako. Ni wakati wako wa kulinda hiyo ofisi. Ukiwa elder, linda ofisi yako. Ukiwa pastor, linda ofisi yako. Haleluya.
Amen.
Ukiwa evangelist, linda ofisi yako. Chochote kinakuja kinyume, fuja. Fuja. Jehova hakusema tupepeleze, fuja. Mtu akienda bila mguu atacheza na wewe tena. Hii semi mguu wa mwili, nasema mguu wa roho. Watu wengine wanakutaka church kama hii mtu ametoka ati sababu hawasikilizani na fulani. Fulani na Mungu ni nani huyo sasa? Ndio sababu unaona baraka nyingi za Wakristiano hazitimii. Why? Unakuta mama fulani ati amesimamisha mama mwingine mbele yake. Angalia, Mungu akija kwake anaona mama fulani. Sasa anashindwa na huyu. Huyu nini shida na yeye? Ukiwa kwa Jehova chenye hakifai kuja kabisa. Haleluya.
Amen.
Nanyi vunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na mashera yao yakateni ya mashera yao yateketezeni kwa moto. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo inafaa kuteketezwa kwa moto ndani ya maisha ya watu. Haleluya. Na sanamu zao za kuchonga Za kuchonga za miungu na sanamu za kuchonga na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahala hapo. Jina ni nyinyi kama wamama. We mama, ukigundua mzee wako ati ako na kasichana kengine wako na hapo, nini? Ukigundua jina ni hili, futilia hiyo jina. Piga tu magoti, mwambie Mungu, jina kama hili ni gani kwangu na silitaki, litaondoka.
Sawa.
Nini? Ukiona mzee wako anafika very late na wallet yake iko tu na 75 bob, anza kuambia Mungu, roho yoyote inaweza kuwa inawita mzee wangu kabla afike kwangu, anafika mahali kwingine, hiyo roho fujilia mbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Na huambiwi utukanane, unaambiwa ufutilie roho mbaya mbali. Sababu ukitukanana, waanze kuita mtu malaya, shindwe pepo, unamuita aje? Ni uombe, ujue kile kinaendelea. Ukigundua kuna roho mahali fulani, unaifutilia